Jamani, salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na leo na sisi kupata nguvu ya kufika hapa. Lakini tumpongeze Mama Samia kwa kutujali watu wa chini. Lakini vile vile na mama yetu hapa mbunge Mama Janejelly kwa kusema bwana, lazima nikawape mkono watu wangu wa Kilungule. Maana ukishakuwa mbunge, yeye mbunge wa wafanyakazi. Maana wafanyakazi hawa Mtwara wapo, sijui wapi wapo, sijui wapi wapo, lakini akaona kwanza aje hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo vile tukupongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hili na kutusaidia kuongeza chachu kwa watoto, kuongeza chachu kwa walimu, kuongeza chachu kwenye umoja wetu wa kina mama. Lakini vile vile tunawashukuru na nyie, kwa sababu na nyie kuwepo ni swala lingine vile vile. Maana tungekuja na majiko alafu nyie hampo, ingekuwa haina maana. Lakini vile vile umeona kabisa kwamba mmekuja, tumepeana, lakini la msingi tuwasaidie hawa watoto. Maana hawa ndio kiunganishi chetu baina sisi viongozi na nyinyi walimu, kuwasomesha hawa. Na kusomesha hawa tuna faida mbili, tuna faida kwa Mungu, lakini tuna faida kwenye jamhuri yetu ya Tanzania. Maana kutengeneza koo ya baadaye kuja kushika nchi yetu, tuwepo au Mungu atuchukua, lakini tutakuwa tumesema kwamba kuna watu imara wenye elimu bora nao watashika nchi iende salama. Kwa hiyo niwapongeze walimu wote. Sina lingine la kupongeza bi mkubwa hapa, umetuletea hivi vitu, lakini mpe salamu vile vile mheshimiwa mbunge kwamba na sisi tumepokea kwa furaha. Lakini vile vile anapokuja mkubwa na sisi yetu tuseme kidogo, si bana, kuna changamoto. Changamoto katika hizi shule ni kubwa. Mimi juzi nimefanya research mimi mwenyewe tu, nimeona kuna watu bado wanakaa chini, japokuwa ndio tatizo la Tanzania nzima, lakini tunachokiomba na wewe ukiokota huko ukiwapata wawekezaji, marafiki waje kutusaidia kama madawati, kama kukarabati madarasa, ili mradi tusiiachie serikali vitu vyote vifanye. Kwa hiyo vikiwezekana hiyo tutashukuru, manake tunapambana na vijana wetu, lakini tupambane na kuwasupport hawa watoto. Jamani, mimi nashukuru sana kwa leo. Naweza nikasema kwamba kwanza walimu asanteni sana, lakini vile vile wema umeanzia nyumbani. Bi mkubwa kaonyesha wema nyumbani, na sisi baadaye tumuonyeshe wema unaanzia nyumbani vile vile, au sio hivyo eh? Mimi nashukuru sana. Kikao nimeahirisha, maana tunaweza tukaitwa tena kesho, kesho kutwa.